Ni yule yule mzalendo halisi Mopepe ya Mbuka, satellite ya wazalendo 10,000 volt, le grand baobab. Amjambo, amjambo wanamemba wote wa kundi hili, amjambo, amjambo wakongomani wote wanaopatikana ndani ya ardhi ya mababu na wanaopatikana nje ya Kongo. Na wasalimu nyinyi wote katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nimepanda leo jukwani, niko na message ya ultimatum, message yenye iko très nécessaire, très urgent. Sisi wazalendo, sisi wazaliwa wa zone rouge, sisi wakongomani halisi tunatoa ultimatum sehemu yoyote ambayo nitataja hapa, kuanza mpaka wetu na Shaba, Force Bendera, kufika Nyange, Ngalula, Misisi, Lulimba, Lubonja, Kananda, Baskalangwa, Kanguli, Kasonge, Mukera, Kananda, Simbi, Kazimia, Kikonde, Sebele, Katanga, Baraka, Mboko mpaka Uvira mpaka Makobola. Tunasema ultimatum, hatutaki kusikia eneo hiyo iko Munyarwanda hata umoja. Kule Shaba, Kalemi walikuwa wengi Wanyarwanda juu ya tabia yao chafu ya kuanza mauaji kule Kalemi. Walifanya kikao, wakaita mwami wa asili, wakamtilia sumu, wakamuua. Watoto wa Kalemi, wachawi wa Kalemi, wasaje wa Kalemi, vijana wa Kalemi walisimama kidete pamoja na wachawi na walozi wote wa Kalemi, walifukuza Wanyarwanda. Hivi Wanyarwanda hawakuwaki tena muardhi ya Shaba. Na sisi watoto wa zone rouge, sisi watoto wa Uvira, sisi watoto wa Kamanyola, tunasema musidi Kivu yote, Sud Kivu en general, Burega, Bukavu, Shabunda, sehemu zote, hatutaki kuona Munyarwanda muardhi yetu. Hatutaki kusikia wajinga na wapumbavu wanawaita Wanyamulenge. Mulenge ni mulima wa Wafurero na Wanyamurenge ni Wafurero wenye mulima wao. Ndani ya ardhi ya mababu, ndani ya Kongo, ndani ya Sud Kivu hamukwake kabila la Watusi. Muzile 450 tribus zenye tulisoma kwa masomo hawakuwake ndani. Inajulikana vizuri na Komite International, inajulikana vizuri na majirani wetu, inajulikana vizuri dunia nzima kama ni wakimbizi waliokimbia vita ya Kaibanda. Archive ziko mwaka waliokimbia na waliowapokea. Ng'ombe wanazo, zilikuwa ng'ombe za mzungu ambaye alikuwa anaitwa Lika, aliwaita wachunge. Kipindi Lika alikimbia vita ya wasimba moto ya wamajimaji ile ya zamani, akaacha zile ng'ombe wakazidhibiti. Ng'ombe ni mali walikuta ndani ya ardhi ya Kongo na wanapaswa waache ndani ya ardhi ya Kongo. Tunasema kama watoto wa nchi, patriote averti, la mort ou la guérison. Tunasema hivi, la patrie ou la mort. Wandugu zangu Wakongomani, fyeka adui baada ya mwingine. Yeyote mwenye anambatana na adui ni adui. Ule mwenye analeta communication na adui, anapeleka information kwa adui, kwanza yule ni mbaya kuzidi adui. Fyeka adui baada ya mwingine. Yeyote mwenye tunajua ya kwamba anaambatana na adui, anakorabore na adui, ndio tutaanzia eko. Hivi tunaingia mkipindi cha safisha safisha, kipindi ya safisha safisha. Na lance message hii itourne Sud Kivu yote. Hatutaki kuona Munyarwanda mu Sud Kivu yote, na ambaye atamupangisha, ambaye atamuhifadhi, na yeye ni kubeba moja kwa moja. Unapangisha mgeni, unapangisha adui huko adui, unacollaborer na adui huko adui. Tumefika mwisho. Wafaransa wanasema trop c'est trop. Tunafika mwisho. Depuis 96 kipindi cha AFDL ndio walianza kutuua mpaka leo. Ni miaka 30 wako natuua. Kwa nini tuanze kuwahifadhi hao wauaji? Kwa nini tucollaborer na wauaji? Na kiongozi yoyote, uwe Mfurero, uwe Mubembe, uwe Murega, mwenye atasema ni wa ndugu zetu, tuikale nao na yeye tutamfuatilia, tutamfyeka. Radio zote, radio za Uvira, radio za Baraka ambayo hazitaki kuwaita Wanyarwanda, zinaendelea kuwaita tu Banyamulenge, tutawafyeka. Muko na kula pesa za adui, muko maadui. Na lance message hii ni ultimatum. Atakayesikia sauti hii ya mopepe ya mboka ajue imetoka kumilima mirefu, imetoka kumilima ya mababu. Hii ni wakati ya ratissage, ni wakati ya kufyeka adui na baada ya mwingine. Kuko kuburadio wingi bunajaa hapo Baraka hapo, habutaki kusema mambo ya adui, hawataki kusema Banyarwanda, banaendelea Banyamulenge tu. Kuko radio mingi zimejaa Uvira, hazitaki kusema maadui, hazitaki kusema Wanyarwanda, wanasema Wanyamulenge. Muna collaborer na ennemi, munakula pesa za ennemi, mutavuna kile ambacho munapanda. Biblia inasema kile kenye mtu anapanda ndio kenye atavuna. Hivi mambo ya trahison hakuna tolerance. Tunaingia mu kipindi ya liberation, kipindi ya kugomboa nchi, hakuna mzaha. Adui hana rangi, tutafata wote, na viongozi wenyewe wanafanya madiscours ya bupumbafu na ya bujinga, tuwasamee, tuikae nao, ni wandugu zetu wote, tutafyeka wote, tutafyeka. Amuri William Yakutumba leo uko na uwezo wa kuwa gouverneur wa Sud Kivu na atatuwera. Huo uwezo uko nao. Kazi ameshafanyia Wabembe, Wafurero, Warega ni kazi nyingi ambayo inafaa kuwa uongozi. Inafaa kubeba uongozi. Hatutaki uongozi wetu ubebwe na batraîtres, wajinga, watu wenye hawajue souffrance ya nchi. Wadikamu mabiro kula pesa ya nchi tu. Na familia zingine zinateseka, wengine wanakufa, wengine wamebekea vilema, wengine wamepoteza waume zao juu ya kugomboa nchi, wengine wikalia mabiro kula pesa za bure na wafanye kitu ndani ya ukombozi. Tunasimama kidete kama wazalendo halisi, kama watoto wa nchi, kama wazaliwa wa Fizi, ya kwamba kipindi cha ukombozi kinafika. Hapo Kamanyola kwenye wako tunasema isipite wiki mbili, hawatafukuzwa Kamanyola, warudie kwao Rwanda. Hakuna mtu atarudi Uvira. Na tunasema wenyewe wako Uvira, tunawapatia ultimatum 2 semaines, 14 jours, wao wameshatoka Uvira. Hatutaki kuona Mnyarwanda muardhi za mababu, hatutaki. Makanaki Kasimbire John, mzalendo halisi, Rene Itongwa, mzalendo halisi, tunasema ratissage Uvira. Hatutaki kuona hata mgeni mmoja Mnyarwanda Uvira. Hichi tumesema na uchungu mkubwa, na hivi tulikuwa tunasema sana, vitendo ndio vitakuwa sana kuzidi kusema, kwa sababu tunafika mkipindi cha kugomboa nchi. Bukavu, Goma inapaswa kuwa récupérée musiku za usoni, ili tujiandae kuingia Kigali. Hii ni kipindi ya kubadilisha utawala wa Paul Kagame. Kama Paul Kagame tujamtoa madarakani, hatutakuwa na amani. Na hii ni kipindi ya ukombozi, ya kumtoa madarakani. Ule ameshakuwa mgonjwa, iko débile mental, akili yake haitumiki vizuri, iko diabétique, iko na hypertendu, estomac nini, magonjwa ishakuwa mingi, magonjwa ishafika muubongo, akili yake itumiki vizuri sana. Anasema ya kwamba waliokata Kongo walikosea, waliwapa ka nchi kadogo ka Rwanda. Sud Kivu na Nord Kivu wanapaswa ongeza ku Rwanda. Sio kama ni mwenda wazimu huyu, akili haitumiki vizuri. Ukiangalia muhistoria huku nyuma, Uganda na Rwanda ilikuwa Kongo. Uganda na Rwanda ilikuwa Kongo. Zile nchi ndio zinapaswa kuwa annexe ku Kongo, zilikuwa Kongo. Sio kama Rwanda ndio yenyewe iligawia Kongo ardhi. Kongo ndio iligawia Rwanda ardhi. Hicho kinajulikana sana, kinajulikana vizuri, archive na vitabu viko. Kwa hiyo tunasema kwa uchungu, tunasema kwa ukali, tunasema na kumaamuzi. Atakayesikia ujumbe huu, peperusha kabisa, peperusha. Tunafika mkipindi kibaya sana. Safisha safisha, kamata kamata, ukombozi, liberation, ile tulibere udongo wa mazazi, tulibere udongo wa mababu. Hawa wote ambao wanatuikalia huko milimani, katika mila na desturi ya sisi wa Bantu, milimani njo kuna uwezo, milimani njo kuna ukombozi. Hawawezi kutuikalia milimani na sisi tuwe na amani. Tunaomba milima yote mirefu isafishwe yote, milima mirefu isafishwe. Yesu Kristo wa Nazareti alikuwa anapanda kila mara milimani kwenda kuomba kule milimani. Milimani njo kuna siri ya Mungu, milimani njo kuna uwezo. Hata sisi wa Bantu tukiwa na njaa, tukiwa na magonjwa, tulikuwa tunaenda kuomba kule milimani na Mungu analeta riziki, anafungua baraka. Yaani milimani ni ardhi ya mababu. Hatuwezi acha adui hatuikalie milimani. Milima yote inatakiwa isafishwe, adui afukuzwe arudi kwao. Sina mengi ya kuongea. Hicho nilichoongea ni ujumbe mzito na ujumbe mkali. Atakayesikia ujumbe huu, peperusha katika vikundi vyote, wafikie walengwa.